Kisimani.
Wewe.
Pole pole,
Ah, sijui nikwambie nini ambacho utani. Kwanza nikupe pole kabla sijakwambia. Unajua leo nimechoka sana mimi. Yaani sijisikii kufanya kitu chochote. Nahitaji tu kupumzika.
lakini
Lakini nini? Haya, changanya mbaliga basi. Wewe vipi?
mume wangu, natamani penzi letu kila siku libaki kuwa hivi hivi kama lilivyo. Tena natamani liendelee mpaka uzeeni kwetu, lakini kuna kitu mimi nakihofia.
Kitu gani?
Hivi kweli mume wangu utanipenda mimi kweli peke yangu na wanawake wote hapa ndani na nje hapa? Kweli utanipenda na kunivumilia mimi kila siku?
Unajua nini? Hata mimi moyo wangu uko hivyo hivyo kwamba kama unavyofikiria wewe. Mimi pia nafsi yangu haiamini kama kweli hautokuja kuniacha, kwa sababu pia wapo wenye pesa, wapo wanaume ambao kwamba na wakikuona nao unasimama nao kama una wivu, sometime kama wanakuona unasimama na mademu. Hata siku moja nimekuona hapo kati unasimama na dada Su. Eh? Sasa na mimi pia sidhani kama na wewe watatokea watu wenye pesa watakuja.
Tengeneze kucha mume wangu. Tangu siku ile ulivyonisafisha mpaka leo zimechafuka na hakuna hata kuzisafisha.
Hili zembe hili. Yaani sijui nianzie wapi. Na alafu sijui nikwambie nini.
Nini tena?
Maana chochote nitachokisema lazima utajenga hoja ambayo kwamba itakuwa haina msingi. Unajua mimi nimechoka. Sio kwamba nakufanyia masiara, mimi nimechoka. Alafu vijimambo kama hivi hapa sijui vya kuambiana, sijui masuala ya kucha, masuala ya nini. Sometimes bwana ufanya mwenyewe bana. Ah. Imekuwa mtu umekuja una mawazo yako, una lolilo, alafu wewe unaona mambo shakala bakala tu. Yatatupeleka wapi mambo ya kucha sisi? Sometimes niambie mambo ya msingi bana. So unakuja kurupu kama ushuzi, alafu unaniambia nikusafishe kucha. Kucha gani bwana? Kucha zenyewe zimeenda upande hizo hapo. Sijui yani, sijui alafu sasa hivi ukoje ukoje wewe? Toka hapa. Kwenda ndani, kaniletee maji ya kunywa. Amka! Wewe mpuuzi nini wewe? Kucha. Afu kila kukicha unaendelea kupungua pungua tu. Ilo bogo na ulipunguza vipi? Pumbavu tu. Oya, naomba niletee hayo maji unajua.
Songoro. Songoro. Songoro mume wangu.
Sana.
Kwa nini unakuwa hivi mume wangu? Kila siku ukirudi unalala tu. Mi mke wako, kwa nini haunipi haki yangu? Ukirudi unalala na unamaanisha nini sasa?
Choka kishenzi, mimi nimechoka yani hujui tu.
Unachokaje sasa? Unachokaje? Kila siku umechoka, unachokaje? Unanichokea mimi kweli? Na mimi nahitaji haki yangu. Nami mwanamke nina hisia kama wanawake wengine.
Na mambo unataka tutafanya kesho.
Hebu amka basi uziweke sawa hisia zangu. Usinifanyie hivyo.
Kesho fresh. Time kama nini bwana, mwanamke unabubu. Yaani leo ndo umekuja mtu achoka. Kija nyumbani kero na wanawake na nini. Wewe lala tu kesho fresh.
Sawa.
Sio mpaka
Sawa.
tunarudi tukupumzika na kufanya kama mtu umechoka, alafu unajua ile sehemu nakupa wewe. Sawa.
Pole sana dada, ni muda mrefu nimekuona ukilia. Kipi kinachokufanya ulie? Halafu tazama hata mazingira uliokaa sio rafiki kwako. Wewe ni mtoto wa kike, kuna wadudu. Hmm? Labda huenda ni matatizo ambayo yanakuliza, lakini ngoja nikwambie.
Wewe lia mpaka pale utakapoona uchungu wako sasa inatosha.
We kaka, vipi kwani?
Ina maana umenisahau? Mimi ni yule mkaka jana nilikukuta kule ukilia.
Samahani, mambo mengi.
Samahani. Ningependa kukufahamu. Kwa jina naitwa Sulesh. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Jina langu wewe litakusaidia nini?
Haimaanishi litanisaidia chochote. Isipokuwa kumbuka sisi ni binadamu, tuna leo na kesho.
Em, nenda.
Habari yako?
Ah, salama tu. Joto nimemkuta?
Joto. Ulikuwa una shida naye gani?
Mimi ni fundi. Nani mpaka rangi, piga rangi.
Wa nini?
Nilikuwa namdai Joto. Kwa hiyo ndo nilikuwa nimekuja kufuata hela yangu.
Mpaka rangi wa nini?
Nani hizi kucha hizi. Kucha, makeup, sugua sugua miguu ndo kazi zangu. Sasa alikuja pale jana hivi ka kidogo anatakiwa kurekebishwa, hakuwa na hela, akaniambia utapitia hapo nyumbani ndo. Kwa nimepita hapo kidogo nipitie deni langu sasa kidogo.
Ndio hivyo bro.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unamdai?
Namdai hela yangu. Kwa hiyo ndio hivyo bro. Basi akija nitamwambia nilikuja, mwambie yule piga piga rangi alikuja.
Hebu ngoja, mbona unatindinganya tindinganya? Wewe umesema mpaka rangi, sasa hivi unasema tena mpika rangi, sijui mpaka wapi, sijui nini na nini. Mbona ueleweki? Nyosha basi maelezo nipate kukuelewa, yani piga rula. Nini unamaanisha? We ni mpaka rangi au wewe unapaka rangi kucha?
Napaka rangi
Ya nini?
kucha, nyumba pia napaka. Ujuzi huo nao kidogo.
Kwa hiyo
Basi mimi nitakuja siku nyingine, nitarudi baadaye mjomba.
sikia wewe, kuwa makini, mpumbavu.
Mimi naenda.
Naomba uniambie ulichoniitia.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Pia samahani kwa hiki ambacho nitakachoenda kukiongea Joto. Wahenga wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Acha niongee ule ukweli wa moyo wangu, kwa sababu nimeona mtu sahihi ni wewe ambaye unaweza kutua mizigo yangu. Joto, nakupenda.
Ulifuata nini nyumbani kwangu?
Ni kweli nyumbani kwako nilikuja na nilimkuta yule kaka yako, lakini sikuongea naye sana, mimi niliondoka.
Mimi siishi na kakaangu, yule ni mume wangu.
Umeolewa?
Achana na hayo, nenda kwenye lengo. Unasemaje?
Sawa. Naomba unifikirie mara mbili mbili Joto. Naomba uzifikirie hisia zangu. Nakupenda tofauti na unavyofikiria. Unataka nifanye nini labda ili uamini?
Nina mume wangu, nampenda, ananipenda pia. Yeye ndo kila kitu kwangu, yeye ndo faraja yangu. Umenielewa?
Hivi Joto, huyo mumeo ingekuwa anakupenda wewe, angekuacha kule vichakani ulie? Angekumwagisha machozi wewe? Alafu saizi unaniambia eti mumeo unampenda na yeye anakupenda. Kweli mtu anayekupenda anakufanya umwage machozi? Anakufanya uumie? Tafadhali naomba unipe nafasi katika moyo wako. Naahidi sitakaa, yani nikuulize hata siku moja. Sitakaa niwahi kukupoteza hata mara moja. Joto, tazama ninavyoumia kwa ajili yako. Ina maana ndio hutaki kusikia chochote ninachokiongea? Basi nijibu walau hata jibu moja tu nipate kuridhika. Nionee huruma, nami pia ni binadamu Joto.
Nitakufikiria tena, iwe mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu.
Sawa, sitakuja, lakini kama hutaweza kunitafuta basi mimi itanilazimu nije kwako.
Suresh, unaona mambo yako? Unaona eh? Tulipanga tukutane saa ngapi? Saizi ndo umekuja. Nilishakwambia mi sipendi. Kwa nini lakini tutachelewa? Yule bwegi kule akisharudi tu, sijui unataka mi nipigwe, maana na gubu anaongea kama nini. Mi sijazoea hivyo basi. Suresh, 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 kwa nini? Kwa nini lakini? Chanzo cha haya yote ni nini? Mbona mi sielewi? Nimekukosea nini? Nimekosea wapi? Shida nini kwani? Mbona inakuwa hivi? Kwa nini sio kwa mume wangu, kwako Suresh? Shida iko wapi kwani?
Nashindwa kukuelewa Joto. Unamaanisha nini?
Suresh, mi nashindwa kujielewa, sijui nakwama wapi. Nashindwa kufanya chochote nyumbani kwangu. Mimi ni wewe tu Suresh. Umenifanyia nini? Umenipa nini cha ajabu?
Sawa Joto. Basi naomba kama kuna sehemu nimekosea, naomba unisamehe.
Hilo nalo tatizo Suresh. Mimi chakula hakipiti, kinaishia hapa. Usingizi nakosa usiku kwa sababu yako. Kila kitu ni wewe. Bora hivyo vitu angekuwa anavifanya mume wangu Songoro. Suresh, ungelikuwa mimi, wewe ndo ungelikuwa mimi, ungeweza?
Sawa Joto.
Ungeweza vyote hivyo? Hivi leo mimi naachana na mume wangu. Uko tayari kunioa kweli?
Ya, niko tayari kukuoa.
Mbona kama ulikuwa unafikiria sana hilo jibu?
Nimewaza kwamba endapo nitakuwa na wewe tutaishi hapa Magomeni ama twende zetu Mbezi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nafikiria mpenzi. Sawa, eh? Nakupenda sana Joto. Nakupenda. Naomba uwe na amani na mimi, sawa?
Asante. Nakupenda pia.
Usijali. Niko pamoja na wewe kwa kila kitu. Sawa mpenzi wangu?
Vipi mume wangu, mbona hapa?
Nimekuchotea maji hayo hapo, unatakiwa uende ukaoge.
Kwa ajili ya kuoga?
Hayo maji nimekuchotea kwa ajili ya matumizi ya kuoga. Kwa hiyo utajua mwenyewe kama utaoga au utafanya matumizi mengine zaidi ya hayo.
Unajua wanasayansi wanasema mapenzi yalizaliwa Ulaya, yakaenda kukulia India, yakaja kufia Afrika. Yaani kwa kifupi yamefia kwetu. Kwa hiyo Waafrika hatujui neno kupenda, tunaiga tu kwa wenzetu huko. Unajua mtu akisikia historia yako ya mahusiano yako na mke wako, na kwa ambaye anapitia changamoto za mahusiano kama wewe, inaweza kamuumiza, kwa sababu mahakama wapendanao inawahusu wapendanao wenyewe na wana maamuzi yao wenyewe.
Lakini si mtu mwingine. Kwa mimi utaniambia tatizo lako, nitalichukulia tofauti na wewe ambavyo unavyoichukulia, ambao wewe ndio mwenye tatizo. Na hakuna mtu mgumu kuishi naye duniani kama mwanamke. Na ndio maana kila siku nakwambia ni heri kumiliki mia mbovu kuliko kumiliki mwanamke asiyesikia.
Unajua wewe ni rafiki wa pekee kabisa. Lakini yote ya yote hayo, mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu nipo salama na naendelea kufuatilia nyayo zile ambazo ulizoniambia. Na theluthi ambayo naifuatilia nimeshaikamilisha kidogo. Nimepata 89%. Nadhani nikisema 89% sidhani utakuwa unanielewa. Swaiba, mimi nimefahamu kila kitu kuhusu mke wangu. Nimefahamu nyendo zote mke wangu ambazo anazifanya. Unajua katika maisha ili neno uvumilivu tumewekewa sisi binadamu. Si kwamba siumii, ndani ya nafsi yangu naumia sana rafiki yangu. Ila tumeambiwa ataratibu, yani tunatakiwa tuweke mipangilio kidogo. Kwa hiyo nishamjua ambaye anatembea na mke wangu.
Ni nani?
Kuna kijana mmoja hivi ni mweupe, alafu kidogo ana mwili mwili fulani hivi. Anakaa mitaa fulani hivi ya hapa mtaa wa Suna hapa kwa katikati hapa.
Sio Suresh rafiki yake Kiboy.
Huenda ikawa ni yeye.
Pole.
Asante sana.
Unajua sisi mashemeji wakati mwingine tunashindwa kuingilia maamuzi yenu kwa sababu moja ya watu wanaobaki na aibu wapendanao wanaporudiana wakiachana basi ni mashemeji. Kwa sababu mimi ninaweza nikakwambia mwache, lakini sijui ndani yako unasemaje au sijui umeumia kiasi gani. Kwa sababu mimi sijaumizwa na sijui maumivu unayoyapata, ninaweza nikakwambia mwache. Na mara nyingi wanapokutana sasa, baada ya kuambia waachane, wakirudiana, wako kitandani, wako na mambo yao, pale ndo utakaposikia anakwambia bwana, mimi bila bwana Fredi nisingekuacha. Yeye ndo alinishauri nikuache. Unafikiri ni nini kinatokea wakati mimi ninapokutana na shemeji? Kwa ndo maana watu nawaacha wenyewe, miamalize wenyewe, ili sisi sasa tubaki tu kuwa mashahidi wa hiyo ndoa yenu. Si unanielewa Simba? Lakini bado sijajua wewe kama wewe umefikiria nini au umeamua nini katika ile ambalo limekupata.
Wewe acha tu nikwambie kitu. Usitie shaka katika ile ambacho ninataka kukwambia. Mimi kuna kitu nitamfanyia. Kuna vitu vingi vinafanyika nchini Tanzania hapa, lakini vimefunikwa funikwa na serikali yetu ikaunda wapelelezi. Huenda ikawa na mimi ni mmojawapo katika hao wapelelezi, lakini hapana, mimi ni mpelelezi ambayo nimetumwa kuja kupeleleza penzi langu mimi mwenyewe.
Unamaanisha nini bro unaposema masuala ya upelelezi? Bado sijakuelewa, yani bado unanifunga.
Sawa, nikwambie kitu Suresh, unajua mke anauma sana. Nia ya kukaa hapa anahitaji mimi kuna kitu ufahamu. Suresh, kaa mbali na mke wangu. Mbona wanawake wapo wengi? Unajua katika kuhangaika hangaika zangu, katika upelelezi wangu, nimeshakugundua Suresh unatembea na mke wangu. Wanawake wapo wengi sana, warefu, wafupi, wanene, wembamba, machizi, wazima, wenda wazimu. Kwa Kwa nini Sulesh usifate hao wanawake wengine kabisa mpaka umfate mke wangu mimi? Ana uzuri gani kwani?
Mimi bro, mimi bwana sitembei na mke wa mtu bro. Hivi tena sijawahi kutembea hata na mke wa mtu. Hao wanakufikishia taarifa wanakuongopea. Wanakuongopea, wana uthibitisho gani? Wana vielelezo gani kama mimi washawahi kunikuta na mke wa mtu? Mimi sitembei na mke wa mtu bro. Isipokuwa tu mtaani humu ukishaanza kuwa maarufu, mtu kashamjua Sulesh Khan nani, wanaanza kumpakazia maneno. Mimi sijawahi kuchukua mke wako bwana bro, hata siku moja.
Kwa hiyo kama nimekufikishia huu ujumbe na wewe umekiri kabisa kwamba wewe utembei na mke wangu, okay, basi samani sana kwa usumbufu, nisamee kwa yote hayo, na pia naulaumu sana moyo wangu, nailaumu na sana nafsi yangu. Sulesh, acha nikuache uende, ila mimi naamini kabisa nitadili na huyo mtu ambaye kwamba anatembea na mke wangu.
Kivipi yani? Yani utamfanya nini ukiendapo ukimjua huyo mtu anatembea na mkeo?
Nitarudia ile kazi yangu ya zamani.
Japokuwa sehemu sio salama, lakini Mungu anapenda sana. Umepata mke mzuri bro. Namuona wivu sana yule binti wako mzuri. Ah.
Sikia, acha nende nikakuchotee maji, maana itakuwa umechafuka. Tumeelewana?
Songoro,
Hupaswi kuongea chochote katika hili, maana Usumbua bure tu moyo wako. Natakiwa niende nikachote maji, alafu wakati nimekuacha unaweza ukatafakari hicho kitu ambacho nataka kuja kuniambia. Najua kitu ambacho nataka kuja kukisema ni uongo mtupu ambao huwezi kuja kusababiana na kitu chochote. Kwa hiyo sikia nikwambie, kuwa mpole katika hili. Kaa hapo, mimi niende nikakuchotee maji, sawa? Umeelewa? Usiwe na wasiwasi kabisa yani.
Mume wangu, ni kipi kilichokutoa nyumbani mpaka kunipa tabia yako? Ile ni nyumba yako mume wangu. Adhabu unayonipa na makosa niliyokufanyia havifanani. Makosa niliyokufanyia ni makubwa. Mume wangu, huniulizi, hunipigi wala kunifanyia kibaya chochote. Umeniandalia nini? Mume wangu, najua nimekukosea mara nyingi. Umenifumania mara ya kwanza, mara ya pili. Mume wangu, umeniandalia nini? Umeandaa nini mume wangu? Niadhibu wangu, nipige, pige basi. Kaka bwana, mimi yule mwanaume mimi nimeshamchoka. Nataka talaka yangu nirudi tu nyumbani.
Unataka talaka?
Ndio.
Sasa unahitaji kurudi nyumbani. Wakati huo unajua kabisa kwamba nyumbani kwanza mimi nimeoa. Na isitoshe kile chumba unachotegemea mimi nishapangisha mpangaji. Wewe nyumbani unataka kurudi kufanya nini?
Lakini kaka, yule mwanaume mimi hanipendi. Namfanyia makosa kibao, lakini hafanyi chochote. Ukiona hivyo tayari yule mwanaume ana mwanamke mwingine nje. Sasa mimi bado namng'ang'ania nini? Mimi nataka kurudi kwetu bwana.
Labda nikwambie kitu kwamba hapa kurudi kwenu, yani huku usirudi. Sawa? Yaani inatakiwa usirudi kwa sababu wewe ndio msumbufu. Mtu wa watu kakaa kimya, mpole, mtaratibu, alivyokuwa vile mtaratibu mtu wa watu, lakini bado wewe ndio unaanza ngwanja ngwanja zako zile, bado unamsumbua sumbua, alafu unadai talaka.
Kaka anayekupenda na kuonea wivu, lakini yeye anionee wivu. Alafu wewe una roho mbaya sana. Ningekupa mamangu hapa na babangu hata usingekubali.
Mimi nateseka, nataka kurudi nyumbani, wewe bado unaning'ang'aniza nibaki huko. Ungekuwa ungeweza. Nataka kurudi nyumbani, sitaki. Utanilazimishaje mimi nikae kwa mwanaume anipendi? Na mpaka siku aniue sijui ndo tafurahi. Sitaki, mimi nataka kurudi kwetu.
Tena usiniambie ujinga wako usiuzungumze. Kwanza ushapata wapi ujeuri wa kuzungumza na mimi hivyo? Kumbuka kwamba hapa unaongea na kaka yako. Sasa unapokuja na kuanza kung'ang'ang'ang'a hayo maneno maneno yako ya kijingajinga mtani, mimi simaindi ujue. Na huwaga sitaki kuongea ujinga ujinga. Ukija kwangu unazungumza maneno yenye heshima na adabu, na sio kuzungumza kibwegebwege. Usije ukanibadilisha akili saizi nikakubadilikia mimi mwenyewe. Mwisho wa siku watu wanaonizunguka wanione mimi nakuonea. Mwisho wa siku kaka mbaya, kaka mbaya. Mimi sinaga hivyo. Naomba utulie. Rudi kwa mumeo, utulie, umheshimu, umthamini kama alivyokuwa mpole na kukujali wewe. Lakini bado wewe unaendeleza tu ujinga ujinga wako. Sasa utamuona kila mtu utamuona mbaya. Usiniambie cha kaka, wewe mbona unakuwa mtu uelewi? Eh? Wewe mbona unakuwa uelewi wewe? Nini? Au unataka tuanze kuonyeshana action ili tuonane kwamba sisi watu wazuri? Jamii yote inayonizunguka inione mimi nakuonea wewe. Wewe nani? Tena ukae miezi 6 usije nyumbani. Sawa? Na ukija nyumbani unielezee swala la maana kwamba mume wangu anaumwa, kaka mume wangu hayuko hivi. Lakini sio unakuja tena unasema bwana mimi kaka nataka talaka. Hakuna cha talaka hapa.
Miezi 6.
Wewe unaona mingi? Miezi 6 midogo tu. Yaani hapo nimekuonea huruma kwa sababu pale napo wewe ni kwenu, lakini itakiwa mwaka, mwaka mmoja na nusu mpaka miwili usifike pale. Kwa sababu wewe ndio mkorofi mkorofi, hata ukija pale unaweza ukaleta ukorofi ukorofi mpaka wapangaji wakaondoka. Kwa nini unajifanya mimi sikujui? Mimi nakujua vizuri tu. Mimi ndo nilianza kutangulia kuzaliwa zaidi yako wewe. Sasa unavyojifanya mjanja, mimi mwenyewe mwamba mjanja na sio mshamba na natamba. Kwa sababu wewe ndio mkorofi. Mizimu wazazi kule leo zitakuja usiku, mwisho wa siku nitaota ndoto na kunisema sema, mimi sipendi ujue. Na ndio maana naheshimu hayo maneno kwamba ukikaa miezi 6 ndio uje. Sasa wewe jikurupue, jidanganye, jishengendue, ulete hizo kombosha zako hizo ngwanja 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 nyumbani, nitakutimua.
Jioni kwanza sijui ulikoje, angekopa mamangu hata singekubali niteseke, wewe umeng'ang'ania tu.
We joto we. Kafufue sasa mama, kafufue.
Unajua mwanamke ni kama mtoto, jinsi utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa. Umemkataza kitu fulani asiguse, malezi yake atakuwa hivyo hivyo. Pia ndivyo walivyo hao ndugu zetu wanawake. Sasa yote anayofanya nahisi wewe ndio chanzo. Mapenzi yenu mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwao anahisi wewe unamchiti, na wakati ni ubizi wa kazi. Najua ndugu yangu unafanya kazi ngumu sana, natambua na najua kiasi gani unampenda mke wako, pia anakufanya umie uwe katika hali hiyo, ila mimi naweza nikasema wewe ndio chanzo wa kila kitu.
Sasa hivi bro, wewe unaweza kuniambia mimi nimefeli wapi au wapi nilipokosea mimi? Mbona sioni tatizo lolote ambalo mimi nimeweza kulifanya?
Unajua ndugu yangu, si kana kwamba hujui ni wapi ulipokosea. Ulipokosea wewe ni ubizi wako wa kazi, humpi hata muda. Ukitoka usiku na urudi usiku, na ukifika umechoka ni kulala.
Sasa kaka, unajua mimi ni mtoto wa kiume na hakuna mwanaume yoyote ambaye hafanyi kazi. Kwa mimi kitendo cha kufanya kazi yani ndio nyumbani kwangu kuwe na mabadiliko makubwa ya aina hiyo.
Lakini natakiwa ujibalance siku mbili, siku tatu, na yeye japo aweze kufurahi kama mwanzo. Sasa wewe kama muda wote wewe utasema wewe na kazi, yeye lazima akusaliti na atahisi wewe pia unamsaliti. Jaribu kufikiria na kutafakari, jaribu kujibalance.
Nashukuru sana. Acha mimi niende nyumbani nikaishauri halmashauri yangu ya kichwa kwamba lipi zuri, lipi baya, lipi nichanganue, lipi nifanye vipi, ushanielewa?
Ikishatokea hapo nikiwa sasa nishaelewa hichi ndio kitu natakiwa mimi nifanye kama binadamu wa kawaida, kama walivyo binadamu wenzangu, basi mimi nitafanya ili mambo yangu yaweze kwenda sawa.
Nafurahi kusikia hivyo, maana napenda uwe mfano katika jamii, jamii inayokuzunguka iweze kukuiga. Kwani ukifanya hivyo utakuwa umeokoa vijana wengi ambao walikuwa na fikra mgando. Maana mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe.
Haina tabu basi.
Sawa ndugu yangu,
Ah, poa. Nisamee kwa wakati wako bwana.
hata usijali kakangu.
Eh?
Alikuja akidai apewe talaka na mumewe, na mimi sikufuatiliza upuzi wake. Nilimtoa balo. Muda si mrefu ametoka hapa, muda si mrefu.
Unajua wanawake wana changamoto sana, ila dada yako ni mtihani. Maisha anayoishi yule bwana ni magumu, ukizingatia sasa hivi anafanya kila aina ya kazi, hachagui kazi na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Sasa wakati mwingine mwanamke anatakiwa awe support kwa mwanaume, kumpa ile changamoto mwanaume hajione na yeye kuwa na mke anapewa furaha.
Haswa?
Sasa hivi ni tofauti na mwanzo, na yote imekuja kwa sababu na kazi anayofanya yeye. Dada yako ni mtihani sana ndugu yangu, ni mtihani mkubwa sana.
Yaani mapepe pale ni dadangu, lakini unajua kuna muda alihitajika yeye kuzungumza na wazazi. Sema sasa wazazi wenyewe ndio hivyo, ashatangulia mbele za haki. Sawa, angekuwa hata dada yupo, na maana angekaa na dada angemuelezea. Sasa nimebaki mimi na yeye hawezi kunielezea kiundani, yani maneno mambo kama hayo, itakuwa ananivunjia nini heshima. Sawa. Na mimi labda sitoweza kutoa mguu wangu hapa kwenda kwa Songolo na kumueleza, kumuuliza kwamba bwana hivi na hivi inakuwaje inakuwaje hivi, inakuwa sio. Unajua kwanza cha kushangaza, na maana dadangu muda wote yeye anataka tu penzi kuliko hata mahitaji. Itafika wakati nitamchukua Songolo nitampeleka kwa Msanja, kwa Mzee Samchiwa apewe mkambi muda wote hivi. Atakoma yule.
Sasa hapo unakuwa utengenezi, unakuwa unaharibu, kwani hakuna wazee ili swala mkalipeleka likaenda likaisha.
Ndugu yangu, yani wajomba zangu, yani wazee unaowaona wale wote mangu. Yani hamna yoyote anayotaka ndoa idumu. Na nikishalipeleka kwa wale wazee, aisee, hamna kitu. Ndoa itaisha. Ndoa itafika mwisho. Na kimoja ambacho mimi kitu nakipenda kwa Songolo, aisee, kungekuwa kunapatikana wanaume watano Afrika, ah, salala, aisee, ndoa zingedumu hapa.
Kama yule
Mwanaume lazima uwe na msimamo, sio tu kitu kidogo unatoa talaka, kitu kidogo unatoa talaka. Lazima uwe na msimamo, lazima uwe na sheria yako. Kilo ngumu, kilo mbaya, lakini kidogo talaka, kidogo talaka. Kiukweli, yani ningekuwa na dada zangu hata wawili watatu, ningemuozesha jamaa tena ukoo mzima.
ni mtihani ule na ni mzigo mzito, ungeenda tena kumpa matatizo. Hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza, maana ule ni mzigo mkubwa sana.
Sawa. Sasa hapa cha kufanya tu mimi nitajua nitafanyaje, lakini halitaisha.
Kiukweli sielewi, yote kwa yote ile ni ndoa yao. Sasa Songolo nimemwacha kule bondeni anachimba mchanga, alafu nilikuwa nahitaji mchanga. Sasa acha niende, tutawasiliana.
Basi haina shida.
Wewe una nini wewe? Mbona nizingua wewe? Eh? Unajua mimi kila ninachokwambia, yaani wewe ndio unazidisha zaidi ya hicho. Unajua mimi nitakuua. Nitakuua unajua. Umenisikia? Usiniletee habari zako hizo unazoniletea mimi hapa unajua. Ukaniona kama mimi. Oya wewe. Unaenda wapi sasa?
Naenda kwetu.
Hebu tuliza kichwa chako bwana, unaenda kwenu wapi?
Nini bwana, niache niende kwetu.
Hebu tulia sasa. Oya tulia, hebu tulia kwanza. Mbona kelele wewe? Sasa unakwenda wapi? Mimi ndio mtoto wa kiume, Songo Makwela kifua chai.
Mimi sijakuacha na wala sitaki uondoke. Unaenda kufanya nini kwenu? Kwenu wewe unakwenda kufanya nini? Na kwa ruhusa ya nani?
We baba, unataka kunifanyia nini? Nimekushtukia. Umenifumania mara ya kwanza, mara ya pili, bado tu unaendelea kuning'ang'ania. Unataka kunifanyia nini?
Jamani, kikosa hivyo si vikosa vijidogo tu jamani hivyo. Sasa mke wangu uende ukapaniki kabisa, uchukue madude uende koko koko uondoke zako. Hayo ni makosa madogo tu mke wangu, rudi ndani, twende tukakae, tuongee, tutayamaliza tu. Wewe achana nayo tu hayo maswala. Nakuomba basi mke wangu.
Wewe unaona kidogo hicho eh? Unaona kidogo? Baba, nimekushtukia hapa, sibaki, naondoka kwetu na sirudi. Talaka itanifuata nyumbani kwetu. Mimi natangulia, talaka itakuja ndani kwako, sirudi.
Oya wewe. Nilichokosea mimi ni nini? Mbona unaniadhibu? Hii jamani. Wala sielewi. Sasa unaondoka, yani mimi sijakuacha thini, wala mimi sijakufukuza mke wangu. Tambua nakupenda lakini.
Sema hivyo sina. Nimekwambia toka, toka mshenzi mkubwa. Una taa haya mwanaume mzima eti sitoki, sitoki. Unajua kodi nalipia bei gani mimi humu ndani wewe? Eh? Unajua mimi nalipia bei gani kodi? Unajua kwa nakwenda mimi pesa napata vipi wewe? Eh?
Sasa ndo unizalilishe bila majirani Cheki
Nakudhalilisha kwa sababu wewe mwenyewe ulishajidhalilisha mwanzo. Usiokuwa na fadhila wewe. Mimi nikulishe wewe, nikuvishe wewe. Nimekutoa kwani ulikuwa hivyo wewe? Ulikuwa hivyo nakuuliza. Wewe si ulikuja umekondeana hapa. Mifupa yako hata mbwa mwenye njaa huyu tukimtupia hali.
mimi siondoki, mimi nimesema hapa siondoki.
Nimekulisha. Wewe ndani kwangu uingii. Wewe uingii ndani kwangu unijui vizuri. Unijui vizuri. Eti nakuaibisha nakuaibisha. Mimi kutia aibu ndo zangu. Yaani mimi ukinitibua na kutibua. Wewe ungejistiri au mungekaa. Nimekwambia toka.
Sasa mimi niende wapi? Wewe unanifukuza mimi sasa naenda wapi?
Nimekwambia toka.
Mimi sasa naenda wapi unafikiri?
Toka ndani kwangu. Wewe kumbe ulijua.
Mimi naenda wapi? Mimi siondoki, naingia humo humo ndani. Humo humo.
Wewe usinitanie. Nimekwambia toka. Toka, toka. Unatoa haya eti mimi naingia humo humo ndani.
Sasa mtu kisa unanilisha naona vitu hivyo.
Wewe sogea, piga hatua mbili hapa. Nakulisha ndio. Wewe unaleta nini? Unaleta nini? Kama hujui kuleta hiyo miguu yako. Eh? Unaletea uzuri, uzuri mie bongo hapa.
Sasa si mambo madogo madogo jamani, tunaongea jamani.
Nimesema shika bega, shika bega. Toka, toka. Nimesema toka.
Tuongee tu jamani mtu.
Toka, uongee na nani? Wewe uongee na nani? Toka, toka. Nimesema ondoka. Liangalie. Sijui hilo liangalie. Toka usiniangalie mimi. Tena toka wewe kaka, kuna ulichosahau. Wewe kiatu chako ulichokujaga nacho hichi hapa. Toka.
Pole sana. Nakomba bwana. Amka basi. Haina haja ya kulia. Nilihitaji kukuadhibu muda mrefu sana, lakini niligundua kitu kwamba ipo siku utakuja kujiadhibu wewe mwenyewe. Pole sana katika hili. Na hii fimbo ambayo nimekuchapa nayo ni fundisho kwa wanawake wote Tanzania hii au duniani. Nakupenda sana mke wangu. Karibu nyumbani. Jisikie uko huru. Usilie. Usilie mke wangu. Nyamaza. Hata ukilia utanufaisha tu watu, lakini naomba.